Haya, patanisho leo. Ghost, mimi naitwa Samuel, miaka 40, kutoka Makadara hapa jijini Nairobi. Naomba mnipatanishe na dadangu anaitwa Mary, ana miaka 47, ambaye anaishi Mukuru kwa Reuben. Tulikosana March this year baada ya kuongeleshana vibaya. Amenipa namba ya dadake. Kwa hivyo hawa ni jamaa ambao wako na miaka ya makamu, kwa hivyo wanafaa kuheshimiana, lakini jua saa zingine ulimi chombo kidogo sana, lakini ukosa step mara nyingi. Kwa hivyo acha tumtafute bwana Samuel alafu tujue walikosania na dadake mambo gani.
Please enter your complete.
Haya, simu ndio hiyo bwana Samuel. Na huyu dadake mkubwa. Bwana Samuel, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Eh, niko pasalama sana bwana coaches.
Kumbe unatusikiza eh?
Kabisa.
Sasa huu dadako mkubwa Mary, mnakosania nini jamani bwana Samuel?
Ehe. Tulikuwa kwa mazishi ya babangu
Okay.
na unajua baada ya mazishi watu huwa wanaongea.
Poleni sana kwanza kwa kumpoteza baba.
Sasa ikatokea pale wakakosana na bibi yangu.
O, wakakusana na mke wako.
Sasa wakaanza kurudishia maneno. Sasa vile imenifanya vibaya, mimi nikaingilia pale.
Ukaingilia huo ubishi ama utata.
Na ikatokea pale nikawa nimemuongeleza sister yangu vibaya.
Kwani ulimwambia nini jamani?
Ni mambo nikamwambia wewe hajiheshimu. Sasa hapo ndio alikasirika.
Hiyo ilikuwa ni baada ya mazishi, same same day ambapo mazishi ilikuwepo.
Baada ya mazishi siku ingine, sio after kama siku moja.
Oh, baada ya mshazika labda siku moja ama mbili zimepita. Okay. Sasa mkakosana.
Tukakosana, yeye akakasirika akarudi Nairobi. Sasa kutoka hiyo siku mimi nampigia simu achukui.
Apokei simu yako
Apokei, hata hataki kuongea na mimi.
tangu March.
Tangu Machi mpaka wa leo.
Sasa mke wako na dadako walikuwa nakosania nini mwanzo?
Ni pale tu mambo ya watoto pale. Na mimi lakini sikujua juu nilipata wakitetesana.
Na wewe ukaingilia ugomvi ambao si wako. Do, unajua na dada wakibishana ukiingilia hapo tayari ushafanya makosa.
Inakuwa ni mbaya.
Anyway, kwa hivyo ukimpigia dadako simu apokei.
Apokei.
Do, inakuwa ni tatizo eh? Kwa hivyo ungependa leo kupatanishwa naye, mzungumze.
Na unajua yeye ndiye amenilea hapa Nairobi. Wakati nilikuja kwake.
Ni mkubwa wako, nimeona ni mkubwa wako miaka karibu 7.
Ako ni karibu miaka 10 sababu naona kama ni amefikisha kama 50.
Okay.
Yeye ndiye amenilea hapa Nairobi mpaka sasa naona wasikia vibaya sana kama hatuongei.
Kama mzungumziani. Haya, sawa sawa, tegea hapo basi usikate simu. Wacha ndajaribu kumtafuta Bi Mary baada ya muda usiokuwa mrefu.
Okay.
Wakati wa patanisho umemsikia bwana Samuel. Samuel, uko kwa line bado eh? Okay, subiri tu hapo nimtafute dadako tuone kama mtaweza kuelewana.
Sawa sawa.
Samuel anasema baada ya mazishi ya babake, dadake alibishana na mke wake, yeye kuingilia, mambo yakaenda mafiongo. Tangu siku hiyo hajazungumza na dadake, na dadake ndio amemlea hapa Nairobi. Unajua dadako kukulea katika jiji na kuwa ni kazi, na dadake achukue apokee simu yake tangu sijui lini.
Please enter your complete.
Kwa hivyo acha tumtafute dadake tusikie vipi mambo. Wakati wa corona na uzungumzi na dadako jamani, inakuwa si poa hata kidogo. Hello, Mary.
Hello. Eh?
Habari asubuhi.
Mzuri sana.
Umeamka vizuri?
Kabisa.
Hata mimi niko poa. Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Ushawahi sikiza Radio Jambo?
Eh.
Sasa Mary, kuna huyu ndugu yako ambaye anaitwa Bwana Samuel.
Eh. Mungai.
Yes.
Ehe.
Anasema mlikosana baada ya mazishi ya babako mwezi wa March.
Eh.
Na anasononeka sana kwa sababu upokei simu zake.
Eh.
Anasema wewe ulikosana na mke wake alafu ukamnyamazia, na anasema wewe ndio umemkuza hapa Nairobi.
Kwa hivyo
Enyewe hapo ameongea ukweli yote.
anasema hilo jambo linamkwaza sana, hata hali nyama tangu siku hiyo. Anasononeka sana. Yuko kwenye line hapa, angependa kukuomba msamaha. Bwana Samuel.
Eh.
Haya, dadako ndio huyo, zungumza na Mary.
Halo?
Tiga wana nĩkĩ ũndwarire na kũu? Ĩ?
Si wewe ni wewe utakĩnjaragĩria we ndahũra thimũ ũtakĩendaga kwaria.
Ithe ndiakwĩrire nĩ ndakũrekera nĩkĩ kĩũru?
Eh?
Hebu
Ithe ndiakwĩrire nĩ ndakũrekera.
zungumzeni Kiswahili jamani. Maanake hiyo Kifaransa sikielewi.
Eh?
Mary, si uongee Kiswahili bana, mimi Kifrench sijui.
Eh? Sasa yeye nilimwambia nilimsamehe kitambo.
Lakini anasema upokee simu zake.
Sawa, apige saa hii nitapokea.
Lakini ngoja. Hebu ngoja kwanza Bwana Samuel.
Eh.
Hebu zungumzia Mary kwanza, unataka kumwambiaje?
Nataka Mary, mi nakupenda sana na mi nakuheshimu.
Eh? Eh. Eh.
Sasa sijui ni kwa nini hata simu nikipiga usipokei.
Vile mimi nakupenda bro haki.
Watoto hata kukuja kutembea watembei.
Eh.
Hata tuongei na watoto, sijui ni kwa nini tu hiyo maneno inaendelea hivyo.
Ah, mi sina shida na wewe, niko poa kabisa.
Oh, sawa sawa, nimeshukuru.
Mm.
Haya.
Okay, kwa hivyo Mary sasa utakuwa ukipokea simu za Samuel.
Akienda huyo ndio, huyo ni brother yangu ule mdogo.
Hata mimi nimeshangaa sana, nasema sasa kama mlikosana na bibi yake na huu ni ndugu yako.
Bali nakapenda kabisa aki shwari. Nakapenda sana.
Na ni nini ilikuwa imefanya ukamnyamazia jamani?
Anajua chenye kili happen, lakini nilimwandikia message nikamwambia nimemsamehe, hata bibi yake nikamwambia nimemsamehe, hata watoto wake walikuwa kwangu juzi tu.
Watoto walikuja kutembea juzi juzi.
Wakakaa siku mbili.
That's very good bana. Unajua yeye alikuwa na wasiwasi, anasema umemlea, alafu anaona muongei anasononeka. Na unajua wakati wa corona saa hii kama uongei na mtu wako wa karibu haileti hata shangwe hata kidogo.
Unajua Ghost?
Sawa, mwambie mimi nampenda, akipiga nitachukua sasa.
Lakini unajua Ghost sasa,
Na sina shida na yeye, eh?
Ghost nilikuwa nasema hivi.
Yes.
Unajua hiyo maneno, unajua unaona kama kuna kitu juu. Sasa hata kama watoto wameenda, yeye anaongea na mtoto, mimi aniongeleshi. Anaambia watoto waende, mimi si anafaa ananipigia mimi, ananiambia watoto wakuje.
Exactly. Sasa Mary, I hope kuanzia hapa vile nimependa by the way Mary vile umezungumza, hauna kinyongo. Na huyu ni
Mi sina kinyongo yoyote ya nini, na yeye ni bro yangu.
unajua hata nimefurahi kwa sababu nilikuwa nasikia auto ring back talk yako vile inalia, nikasema huyu ni mtu ambaye anaamini Mwenyezi Mungu, kwa hivyo itakuwaje wanakosana na ndugu yake mdogo, na ndugu yake mdogo.
Unajua kukosana tu ni kawaida, lakini kusamehe ndio jambo la maana.
Ni kweli Bi Mary, nafurahi sana by the way, at least umeweza kumsamea. Kwa hivyo Bwana Samuel, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia dadako tukimaliza patanisho?
Namwambia mi Mary,
Mwambie.
mi nakupenda sana na kuheshimu, na tuendelee kuongea.
Sawa sawa, hata mi nakupenda sana na kuheshimu, napenda bibi yako, napenda watoto wako, napenda kila mtu.
Asante.
Haya Bi Mary, nimeshukuru sana wewe kwa kuweza kuzungumza na Radio Jambo, na pia nimefurahi sana, inakuwa ni example kwa wengine ambao labda wamekosana ndugu na dada katika familia.
Eh? Eh.
Msamaha ni kitu cha maana sana.
Sawa.
Nimeshukuru sana na Mungu abariki Samuel. Na hope leo utachinja kuku.
Kabisa.
Alafu muongee, mkutane, mzungumze, kwa sababu ndugu na dada unajua si wengi labda wana ndugu, si wengi wana dada. Kwa hivyo bado kama mmebarikiwa na Mwenyezi Mungu mnaishi na mnapumua, kuzungumza ni kitu cha maana, muweze kusameheana.
Hata nitaenda kumtembelea.
That is very good.
Karibu.
Now Mary Omothe jere goko. Ni sawa.
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana na uwe na siku njema.